Wakati dunia ikikusanyika jijini Mombasa kwa mkutano wa kwanza wa kimataifa wa Our Ocean Conference mwaka 2026, serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na Wizara ya Uchumi wa Bahari imeandaa shughuli mbalimbali za pembeni ili kuonyesha uzuri wa jiji hili, watu wake na urithi wake wa kipekee wa baharini.
Hii event watu wamekuja kwa sababu ya hii conference ambayo iko huku Flamingo, ambayo ni 11th conference ya Blue Economy, na hii tunashukuru kuwa tumechaguliwa this time pia na sisi tu ni ma participants wa Blue Economy Conference. Though sio kila kitu kiko kwa conference, but kuna vitu ambavyo lazima viweko kwa field, ambayo tunaona field ndio hii tuko hapa tunayoiona hapa sasa hivi.
Wananchi na wageni wanakaribishwa kutembelea Fort Jesus ambapo kutakuwa na mashindano ya kuogelea pamoja na mbio za jahazi zinazolenga kusherehekea uhusiano wao wa muda mrefu wa jamii ya pwani na bahari.
It's an open event. It's an open event na mtu yoyote anakaribishwa kuingia kwa sababu it was a short notice event, lakini tunashukuru tunaona imefana sana. Tunaona dignitaries area iko sawa kule na upande wa maji kuko sawa na participants wako, tunaona though it's a short notice event, but it's a successful one.
Waandalizi wanasema shughuli hizo zitatoa fursa na kuonyesha utamaduni wa Mombasa, kuhamasisha utalii na kuangazia mchango wa uchumi wa samawati katika maendeleo ya eneo hili.
Leo ni kuogelea. We were swimming in the ocean, open water. It's all depends on your skills, and open water is quite difficult compared to the pool. So you have to learn the currents and yeah, it will be a difficult swim.
Mashindano ni mingi, mashindano ni mingi. As it is sasa tunaenda towards the end of the season, swimming season, kwa sababu ni msimu wa baridi unaingia. Tuna mashindano ambayo tunaogelea ya 2 weeks ago tulikuwa nao Kasarani, ambayo ni selection ya Kana zone. Ni event ambayo Afrika imegawanyika na zone kama nne hivi. Alafu kila zone zina compete.
Nikiripotia Al-Haajar TV, jina langu ni Hamza Ramadan Suleiman.